Fungua ubongo, pata maarifa. Punchline tens nondo, elimu inafika. Hili ni darasa burudani, kapteni na gawa bure. I'm doing for my fans, karibu Kijiwe Shule. Naitwa Dutch Machine, nyuma ya kamera Agama Boy Genius. Enjoy the show. Tamaa ya mchungaji umuumiza mwenye imani. Baba kapoteza mtaji kisa safari ya mbinguni.
Wewe mjibu.
Pagumu, sio?
Ndio.
Tamaa ya mchungaji umuumiza mwenye imani. Baba kapoteza mtaji kisa safari ya mbinguni.
Ujibu wala sijui na sikudanganya.
Tamaa ya mchungaji umuumiza mwenye imani. Baba kapoteza mtaji kisa safari ya mbinguni. Naanza kwanza na mwanangu.
Anza na huyu, anza na huyu, anza na huyu. Anza kulia.
Twende hapo baba.
Rudia kwanza, rudia kwanza.
Tamaa ya mchungaji umuumiza mwenye imani. Baba kapoteza mtaji kisa safari ya mbinguni. Taratibu tu, tamaa ya mchungaji umuumiza mwenye imani.
Yaani mimi nikupe maana hiyo nyimbo, yani kwamba inamaanisha nini?
Inamaanisha nini? Kwamba tamaa ya mchungaji umuumiza mwenye imani. Baba kapoteza mtaji kisa safari ya mbinguni.
Ngoja nikusaidie. Yaani hapo wenyewe kutokana na mazingira, yani kama mimi nimetoka mazingira fulani, mimi ndo nani faza mchungaji au sio? Nimekutana na demu fulani makalio nini kapendeza nini ana bonge la dude nini. Kwa mazingira mimi nikatamani ile swala sio na vichenji na kila kitu nini, nikapagawa nikaingia kwenye ile tamaa ule mzigo, si unajua?
Au sio?
Dakika ya mwisho nikazama kila kitu, nikapoteza malengo yangu, kila kitu kikapotea kwa ile demu, yani ndo hivyo.
Au sio?
Yeah, haina noma ndugu yangu.
Basi sio mbaya ndugu yangu. Kwa mwanangu na wewe hujataka kuongea chochote.
Mimi appreciate hivyo hivyo.
La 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 la. Tamaa ya mchungaji umuumiza mwenye imani. Baba kapoteza mtaji kisa safari ya mbinguni.
Hapo kipengele hapo.
Kwa nini? Labda turahisishe. Tamaa ya mchungaji umuumiza mwenye imani. Hapo unaelewa vipi?
Mimi nilivyoelewa hapo, yani kwamba tamaa ya mchungaji inakuja inamuumiza mwenye imani, inakuja kwamba wakati mtu mwenye ana shida anaenda kanisani, anatoa sadaka, anatoa zaka, fungu la kumi, alafu mchungaji anaingiwa tamaa, anabeba zile hela.
Sahihi. Kwa hiyo nikisema baba kapoteza mtaji kisa safari ya mbinguni.
Poteza mtaji
Kisa safari ya mbinguni.
Hapo kipengele.
Tamaa ya mchungaji umuumiza mwenye imani. Baba kapoteza mtaji kisa safari ya mbinguni.
Hapo mimi sielewi, nimeshindwa kutoa maana yake kwa sababu kwanza hiyo dini hiyo yani siitambui kabisa.
Au sio?
Yani hiyo dini ya Kristo hiyo siitambui.
Tamaa ya mchungaji umuumiza mwenye imani. Baba kapoteza mtaji kisa safari ya mbinguni.
Maana yake ni hivi, yani rushwa inasababisha imempotosha mchungaji. Yaani nilivyoelewa na
Sahihi, yani elezea.
Rushwa tamaa ya mchungaji. Yaani ni kwamba ni hivi, rushwa imemfanya mchungaji akawa na tamaa.
Ndio.
Alafu yule mwenye imani akamwamini Mwenyezi Mungu zaidi.
Ndio.
Ikamfanya imani yake ikamfanya yeye kutokomea chini zaidi.
Sadaka nyingi hadi wamefilisika.
Imetisha bwanangu. Oa safi hapo. Mchungaji?
Mchungaji kapeta baba.
Na hii hapa ni faida. Mapenzi yanapenda football bwana karia. Choka mbaya loose ball wanakalia. Ukibana mane mane yanatania, ngumu kutokomeza sumu ya mamalia.